Bwana, tuko na Faza hapa naye atatuambia nini ambacho amekiandaa siku ya kesho. Kama unavyojua kesho bwana hapatoshi, yani kesho hapatoshi. Bwana Faza, inakuwaje?
Safi kabisa, kama kawaida, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawaida. Ehe, wewe umejiandaje siku ya kesho?
Mimi kwa siku ya kesho naambia watu wa Chunya, naambia watu wa Chunya waje waniangalie mimi AMBOKILE CHUSA, babu wa vikombe, ninavyokuja kuwaonesha ngumi zinapigwa vipi.
Angalia kamera. Ehe. Na mpinzani wako kaja akatamba sana hapa akasema kwamba kesho umalizi raundi.
Kutamba kwa mpinzani hiyo ni kawaida tu, unaona?
Eh.
Kutamba kwa mpinzani hiyo ni kawaida. Mimi kwanza naishukuru Zugu imeleta hapa Chunya. Nataka nije niwaoneshe watu wa Chunya kwamba mimi ngumi nazipiga vipi. Niwe pale asubuhi.
Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka Dar es Salaam.
Okay.
Ni Mnyakyusa ambaye naishi Dar es Salaam.
Ah, Mnyakyusa wa Dar es Salaam. Eh bwana, una mashabiki zako Dar es Salaam, una mashabiki zako Tukuyu, lakini pia una mashabiki zako hapa hapa Matundasi.
Mnyakyusa wa Dar es Salaam.
Hapa no, I mean hapa hapa Chunya. Ah, nataka uniambie unawaahidi nini watu ambao hawajafika au hawajajua kwamba kesho kinawaka?
Bwana, mashabiki zangu wa Chunya, mimi hapa AMBOKILE CHUSA. Chunya, mashabiki wa Chunya, mashabiki wa Mbeya yote. Njoni muangalie hapo anapompiga ujanki. Huyu mtoto mdogo, mimi ngumi nimeanza muda mrefu na bado ngumi zipo katika damu. Sitaki kuongea sana. Kesho njooni mje muangalie mkono wa babu unafanya kazi gani.
Nimesikia baadhi ya mashabiki wakisema kwamba umri umeenda sasa. Umri wako umeenda, ni kwamba unapigana na mtu ambaye kidogo bado ni janki.
Sawa sawa, mimi umri wangu ni mkubwa.
Eh.
Umri wangu ni mkubwa, lakini michezo haina umri.
Ng'ombe azeki maini.
Ng'ombe hazeeki maini, na michezo umri ni unapojiweka wewe. Kesho njooni kwa wingi, mje muangalie mimi najiweka vipi katika mchezo wa ngumi.
Raundi ya ngapi atoboi?
Yaani huyo raundi ya pili namlaza chini.
Ambakati.
Nampiga right moja tu kali, analala chini. Raundi ya pili tu.
Ah, okay, sawa. Bwana, tulikuwa nasikiza maneno ya Faza naye pia ameongea kwake kuweza kusema kwamba kesho ng'ombe azeeki maini, yani hiyo ni tambo. Sawa sawa. Sawa sana. Nzuri hiyo.